Hello dears, natumai hamjambo. Karibuni tena katika channel hii pendwa Sade Dimpoz. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine ili upate kufaidika na video hii. Okay, leo moja kwa moja tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza condensed milk, yani maziwa matamu mazito kama unavyoona hapo kwenye picha. Moja kwa moja tutatakiwa tuwe na icing sugar. Hii unaweza ukatumia sukari ya unga, lakini bora zaidi uwe na icing sugar. Icing sugar hiyo ni nusu kikombe, na pia tutakuwa na maziwa ya unga kikombe kimoja. Utaweka humo katika hiyo bakuli yenye icing sugar, kisha utachanganya vizuri. Baada ya kuwa umeshachanganya vizuri, utaweka katika mashine yako ya kusagia. Unaweza ukaweka katika jagi au katika hiyo mashine ndogo ya vitu vikavu. Halafu utaweka siagi vijiko 4 vikubwa, yani bata vijiko 4 vikubwa katika huu mchanganyiko utaweka humo. Kisha utaweka na ladha yoyote unaopenda. Mimi nimeweka vanilla. Utaweka kiasi chako unachopenda. Halafu utaweka na maji ambayo yamechemka hasa kama unavyoona anatoa mvuke. Utaweka nusu kikombe. Ukiyaweka humu utaona kama anachemka namna hiyo. Halafu utafunga vizuri blender yako, kisha utaenda kusaga mpaka pale mchanganyiko wako utakaposagika vizuri na kuwa smooth, yani kusiwe na kidonge hata kidogo, vichanganyike vizuri. Kama unavyoona utaendelea kusaga mchanganyiko wako kwa muda hivi. Halafu utafungua ili kucheki kuangalia kama mchanganyiko wako umesagika vizuri. Utafungua hapo, utachukua kijiko kuangalia. Kama unavyoona mchanganyiko wetu umechanganyika vizuri, umesagika vizuri, hamna kidonge hata kidogo. Baada ya hapo utamimina kwenye chombo cha kuhifadhia, chombo chako chochote kile cha kuhifadhia. Utahifadhi kwenye friji kabla ya matumizi. Hakikisha unaweka kwenye friji kabla ya matumizi kwa sababu yapate kupoa na kujiseti vizuri. Hapa sasa tutaenda kuweka kwenye friji mpaka pale maziwa yetu yatakapojiseti vizuri. Kama unavyoona sasa hapo yanatoka kwenye friji. Maziwa yetu yameshakuwa condensed milk, yamepoa vizuri na yamejiseti vizuri. Tutafungua kuyangalia kama unavyoona, tofauti na pale mwanzo. Pale mwanzo yalikuwa ya moto na pia yalikuwa hayajajiseti. Tutaenda kumimina zaidi ili kuyangalia, na pia nitawaambia matumizi mbalimbali ya maziwa haya, maziwa mazito matamu, yani condensed milk. Kama unavyoona maziwa yetu ndo kama haya, maziwa ya condensed milk, maziwa matamu mazito. Maziwa haya unaweza ukatengenezea ice cream, pia unaweza ukamwagia juu katika upishi wa banda la nyuki, na pia unaweza ukamwagia juu katika kaimati zako. Yani yana matumizi mengi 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 sana kama unavyoona. Yani unaweza ukatia pia katika mapishi ya sweet sweet, yani mapishi ya vitu vitamu. Okay, natumai mmeenjoy recipe hii, na pia msisahau kuniachia like zenu. Asanteni mpaka siku nyingine.